Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuwezesha vijana ili waweze kujiajiri, kushiriki kwenye shughuli za maendeleo na kuchangia pato la taifa. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, kiasi cha shilingi bilioni 3.19 kimeshatolewa kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana ambao zilitumika kutoa mikopo kwa ajili ya kuwezesha miradi 148 katika sekta za kilimo, viwanda na biashara katika halmashauri 62. Aidha, serikali imetoa mafunzo ya ujasiriamali, usimamizi, kurasimisha na kuendeleza biashara kwa vijana katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Ofisi ya Rais TAMISEMI hivi karibuni itatoa taarifa ya mfumo utakaotumika kutoa mikopo ya 10% kutoka katika halmashauri zetu nchini ili wajasiriamali waweze kuendesha shughuli zao za kibiashara. Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa mstari wa mbele kwa kuhamasisha utunzaji wa mazingira kwa faida yetu na vizazi vijavyo. Lakini vile vile Mheshimiwa Dkt. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mara kwa mara amekuwa akitukumbusha kuhusu utunzaji wa mazingira yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, kutokana na umuhimu wa uhifadhi wa mazingira, nitumie fursa hii kusisitiza masuala yafuatayo. Moja, viongozi wote kuanzia ngazi za vijiji hadi mikoa wasimamie kikamilifu uhifadhi wa mazingira na swala hili liwe ajenda ya kudumu katika vikao vyote katika ngazi hizo. Mbili, viongozi wa mikoa na wilaya wasimamie utoaji wa elimu kwa wananchi kuhusu athari za kuchoma misitu ovyo, pia kufuga bila kuangalia uwezo wa maeneo ya kulishia, kufanya shughuli za kilimo kwenye maeneo yaliyohifadhiwa na kuondokana na tabia ya kukata miti ovyo. Tatu, halmashauri zote nchini zisimamie kikamilifu sheria ndogo za uhifadhi wa mazingira na kuwachukulia hatua wale wote wanaofanya uharibifu wa mazingira yetu. Lakini nne, taasisi ya uhifadhi wa misitu TFS na halmashauri ziandae vitalu vya miti inayoendana na ikolojia ya maeneo yao, kuigawa kwa wananchi, kuhakikisha inapandwa na kukua. Hatua hii iendane sambamba na kusimamia upandaji wa miti kwa kila kaya. Lakini vile vile TANROADS na TARURA muhakikishe wakandarasi wanaopanda miti wakandarasi wanapanda miti pembezoni mwa kila mradi wa ujenzi wa barabara. Kwa kufanya hivyo itasaidia upandaji na utunzaji wa mazingira. Na tano, wananchi tuendelee kushirikiana na serikali katika uhifadhi wa mazingira ili kuepusha madhara yanayotokana na uharibifu wa mazingira ndani ya nchi yetu. Serikali imeendelea kutekeleza sera mbalimbali za uwezeshaji wa makundi maalum ya wanawake, vijana na wenye ulemavu. Lengo likiwa ni kuhakikisha makundi haya yanashiriki kikamilifu katika shughuli za kiuchumi hapa nchini. Utekelezaji wa sera hizo unafanywa kupitia mfuko wa uwezeshaji wa uchumi ambayo imeendelea kunufaisha makundi yote wakiwemo wanawake, vijana na wenye ulemavu. Katika mwaka wa fedha 2023/24, fedha kiasi cha shilingi bilioni 743.7 zimetolewa kwa wanufaika zaidi ya milioni 6 kupitia mifuko na programu za uwezeshaji wananchi kiuchumi. Mheshimiwa Naibu Spika, katika utekelezaji wa sera ya ushirikishwaji na Watanzania kwenye miradi ya kimkakati na uwekezaji nchini, wanawake na vijana wameendelea kunufaika kupitia miradi ya kimkakati na uwekezaji. Katika mwaka wa fedha 2023/24, jumla wa Tanzania 162,968 wamenufaika na ajira za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja. Serikali imeendelea kuratibu masuala ya uzalishaji wa fursa za ajira nchini kwa kujenga mazingira wezeshi kwa wawekezaji na kuimarisha ushirikiano baina ya serikali na sekta binafsi. Katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita, fursa za ajira milioni 2,489,136 zimezalishwa sawa na wastani wa ajira mpya 829,712 kwa mwaka.